Na Mungu kusudi lako haliwezi kutimia hata mara moja, haliwezi kuwa hata mara moja. Lakini unapotengeneza mahusiano kati ya wewe na Mungu, Mungu anaachilia makusudi yako yanatimia. Mungu anaachilia baraka zinatimia. Mungu anaachilia utajiri unatimia. Mungu anaachilia mambo makubwa yanatokea, kwa sababu kuna mahusiano kati yako wewe na Mungu aliye hai. Haleluya! Mungu anachokitafuta kwenye maisha ya watu ni mahusiano. Halo? Halo? Anachokitaka ni kuwa na watu ambao wanaweza wakawa na mahusiano kama ya mume na mke, wakawa waaminifu, wakawa wanaheshimiana, ili Mungu aweze kutembea nao. Mungu haangalii sura, Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii umri, anachoangalia ni mahusiano. Kama mahusiano yako yakiwa sawasawa, hata uwe namna gani, lazima Mungu atakurizia. Na kuna milango hajawahi kufungua, utashangaa anafungua kwako, utashangaa anafungua kwako, kwa sababu akiangalia anayaona mahusiano, analiona agano lake, anaona neema yake imekufunika, imekaa juu yako. Anasema hakika yuko mtu ambaye ninamtegemea duniani, yuko mtu ambaye ninamwangalia duniani, yuko mtu ambaye ninaweza nikasema naye duniani. Ndiyo maana shetani alipokuwa anatembea tembea, aliporudi kwa Bwana akamwambia, hivi wewe unatoka? Akasema ninatoka kuzunguka zunguka. Mungu akamwambia, huko ulipokuwa, je, umemuona mtumishi wangu? Sio kwa sababu anatoa sadaka, sio kwa sababu anahubiri, sio kwa sababu anaomba, hapana, kwa sababu alikuwa na mahusiano na Mungu aliye hai. Kwa maana yake Mungu akimwangalia anaiona connection, anaona connection, anasema ninaye mtu wangu, anasema ninaye mtumishi wangu, anasema ninaye mweza, anasema ninaye kimbilio. Kwa maana yake anajisifa, kwa maana yake anajiona, kwa maana yake anajitukuza. Anasema yuko mtu ambaye ana mahusiano mema, ana mahusiano mazuri. Ayayayayaya, Mungu inabidi aanze kuinua mahusiano yako na yeye, ili mambo makubwa yatokee, ili baraka kubwa itokee, ili mambo makubwa yatokee. Hebu sema fire, fire. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho shetani amejua ni kutafuta kuvuruga mahusiano, ni kutafuta kuvuruga connection yako na Mungu. Anaweza asivuruge maombi yako, anaweza asivuruge kazi yako, lakini anajua the beginning ambayo ni mahusiano yako, ni kile chanzo cha kuwa na Mungu. Anajua nikivuruga chanzo cha yeye na Mungu, nimevuruga nyumba, nimevuruga kazi, nimevuruga elimu. Ndio maana anasema hivi, mtafuteni kwanza Bwana na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Nini maana yake? Ni kwamba unapoipata connection ya kiroho, hayo mengine yanakuja yenyewe, yanatokea yenyewe, yanazaliwa yenyewe. Hautokaa kuomba, hautakaa kuyatafuta, yatakujia kwa jina la Yesu. Yatakujia. Sema yatanijia. Sema tena yatanijia. Kwa sababu kuna mahusiano. Kwa sababu kuna nini? Halo? Hauwezi kuwa na mpenzi ama mume ambaye hamna mahusiano mazuri ukategemea anaweza akakupatia fedha au anaweza akakupatia amani. Haiwezi kutokea kwa sababu mahusiano hayapo sawa sawa. Lakini kunapokuwa na mahusiano mazuri, kuna mambo yanaweza kufanyika ambayo hata wewe hukutarajia. Unashangaa siku yako kuzaliwa wewe mwenyewe haujui. Unashangaa mume amekuja na keki, anasema my sweet, leo ni ya birthday yako, unaanza kujiuliza imekuwaje? Ni kwa sababu ndani yake kuna upendo wa mahusiano. Sikiliza, mahusiano yako yakiimarika na Mungu, ipo saa atakutembelea. Anasema mwanangu, nimekuletea gari, nimekuletea nyumba, nimekuletea kiwanja, nimekuletea mimba, nimekuletea uzao, nimekuletea haya, nimekuletea kibali, nimekuletea safari, nimekuletea kuinuliwa, nimekuletea kutoka, kwa sababu kuna connection ya Mungu ndani Mengi ni kwa sababu kuna mahusiano. Mungu anasema sasa, my child, mwanangu huyu nitawezaje kuruhusu aumizwe na maadui? Nitawezaje kuruhusu apigwe na wabaya? Ni lazima, kwa sababu ya mahusiano yangu na yake, lazima niweke wigo wa ulinzi. Yeye anatembea kifua mbele, anasema ninaye mwanangu nyuma, hakuna mtu anaweza kukugusa. Hata kama wakimpisha yeye, wakizunguka kwa nyuma, wanakutana na Mikaeli na upanga, anawaambia fyata mkia. Ayayayayaya. Leo mahusiano yako Mungu akayainue. Leo mahusiano yako Mungu akayainue. Ayainue kwa viwango vipya, ainue kwa hatua mpya, ainue kwa nafasi mpya. Hebu sema inuka kwa jina la Yesu. Halo. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Halo. Yoyote asiyekuwa na mahusiano mazuri na Mungu ni mateso. Sema mateso. Hata akiumwa kidogo anaona mauti. Ndani yake hana tumaini, hana uhakika, hana mwelekeo, hana direction. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano hakuna. Hana anayehusiana naye. Kuna watu leo wakiumwa kwa sababu wanahusiana na madaktari bingwa Muhimbili, humkuti analialia hovyo ndani. Lakini kuna ambaye akiumwa anajua kuonana daktari bingwa lazima 500,000, anaanza kulia, we mama mdogo, unajua ninakufa hivi uweze kunisaidia. Lakini yule mwenye mahusiano na watu ambao wanaweza wakamsaidia anaga wasiwasi. Ni wakati anaumwa anapiga simu, oh my brother Muhimbili, inakuwaje, salama, ninaweza kuja? Anamwambia njoo, ingawa kuna watu, lakini wewe utapita private, utapita, utapita, utapita. Ndivyo hata Mungu anavyokutazama katika mahusiano. Kuna wakati wengine wataomba sana, kama mahusiano yako yako vizuri, wewe utakuwa the first one kwenda kujibiwa na Mungu aliye hai. Wewe utakuwa wa kwanza kujibiwa, wewe utakuwa wa kwanza kupokea, kwa sababu una mahusiano na Mungu. Mfano mdogo, mwangalie Daniel, Meshaki na Abednego. Mfalme alipoota ndoto akaita wakuu wa nchi, akaita waganga na madarueshi na wasoma nyota, akawaambia niambieni maana ya ndoto niliota, maana hata hivyo nimeisahau. Lakini kuna watu walikuwa wamekaa mahali, hao ni watu wenye mahusiano kamili na Mungu. Danieli aliposikia taarifa, mfalme akasema hivi, yoyote kwenye taifa hili atakayeshindwa kutafsiri ndoto na kunijulisha maana yake na kile nilichokiota, nitaua. Nita nini? Danieli aliposikia taarifa akasema, mbona mimi nipo? Kwa nini wewe atake kuua watu, mimi nipo? Ndipo Danieli akaingia na kundi lake, wakamwambia mfalme, hiyo ndoto na maana yake tutakuletea, tupe muda, acha twende tukaseme na Yehova. Wakati Danieli wameingia kwenye maombi, Mungu akamwambia Danieli, ndoto yenyewe iko hivi na maana yake ni hii, nenda akamwambia mfalme. Ayayayayayaya, ninasema wewe wa kwanza kwa jina la Yesu, ninasema wewe wa kwanza kupokea neema, ninasema wewe wa kwanza kupokea kibali, wewe wa kwanza kujibiwa na Bwana. Maombi yako katika mwaka huu yasipite bure kwa jina la Yesu, maana kuna mahusiano yako, maana kuna agano iliyo imara. Nasema yajibiwe. Hebu sema amina, sema fire. Danieli alipoingia kuomba, Mungu akasema, umekuja wewe, haina haja kwenda mbali, ni hivi, peleka taarifa kwa mfalme, hiyo ndoto iko hivi na maana yake ni hii. Mwenda. Mfalme alipoambiwa tu anasikiliza, sasa ndio yenyewe hii. Yaani ulipoanza tu nimeanza kuikumbuka kwa mbali na mimi nimeanza kuipata pata, lakini haujakosea, ndio ndoto yenyewe. Sikiliza, Mungu anaweza kufanya mambo ambayo hujawahi kuwaza kwa jina la Yesu. Wengine watashindwa, lakini wewe utashinda. Wengine wataweza, wewe utaweza. Wengine watapita, wewe utapita kwa jina la Yesu. Sema anapokea kwa jina la Yesu. Mungu anachotaka ni kuwa na nini? Hello? Hello? Imagine kwenye maisha yako uwe na mtu ambaye hamuhusiani vizuri, iwe ndugu yako, iwe mzazi wako, hamuhusiani vizuri, hauwezi kuwa na furaha. Lazima utajiuliza Ni kwa nini tunakosa kuelewana? Ni kwa nini hatuna mahusiano mazuri? Why? Hata kama utajifanya kujitenga, lakini moyo wako utakuwa na maswali. Why, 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 why? Ni mtu wa karibu kwangu, kwa nini nakuwa hivi? Hello? Lakini kila swali la maisha yako Mungu analo jibu. Wakati utatengeneza mahusiano wewe na Mungu, Mungu ataweka mahusiano kati ya wewe na ndugu zako, kati ya wewe na jamaa zako, kati ya wewe na familia yako, kwa sababu yako mahusiano yaliyo imara. Kwani Yusufu alipotengwa na ndugu zake mahusiano yakavunjika, ilikuwa aliyerejesha mahusiano ni nani? Baada ya Yusufu kuweka mahusiano na nani? Usijali wakati mahusiano yanapoharibika, mwache Mungu atawale maisha yako katika mahusiano mazuri. Kuna saa wale wale Mungu atawaleta kwa mahusiano mengine, wale wale wataletwa kwa namna nyingine, wale wale watasogezwa kwa namna nyingine, hata wewe utabaki unashangaa kwa jina la Yesu. Hello? Shangaa Mungu anakuinua baada ya kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Mungu akikuinua wale wale walikuwa wanakukataa. Anakuambia, unajua kaka, tumesomea, unajua tumesomea haka kitu. Sasa kwa nini usiniajiri pale na mimi unilipe kamshahara? Mahusiano yasharudi hayo. Mahusiano yasha nini? Na usimgomee wewe katika mikakati yako ya kibiashara. Hakikisha asiibe. Mlipane kwa haki, sema amina. Halo, mwambie hakuba umesomea na vyeti haya pale. Haina shida, tufanye kazi. Halo? Oh, unajua mimi ni mtaalamu wa kujenga nyumba. Kwa nini hiyo nyumba usinipe nikakujengea? Usimnyime kwa sababu eti mlikosana. No. Sisi ana ujuzi. Mungu amekuinua. Unajua Mungu akikuinua, acha tena ma stress ya kizee, acha ma stress ya zamani. Mungu akishakuinua amekuinua tu. Kwa sababu ana ujuzi, au una ujuzi huo sawa. Haya, twende dukani tununue vifaa, unaweka. Asi akaiba vifaa. Nunua naye weka hapo. Mwambie vifaa ndio mafundi wako wapi, lipa. Haya, mwambie nataka nyumba ikamilike. Kikamilika mpe chake. Tayari. Halo? Usikae ukaumiza kichwa kwa watu ambao hawakuhitaji leo. Tamani Mungu akuhitaji leo, wao watakutafuta kesho. Tafuta leo Mungu akuhitaji, wao watakutafuta kesho. Wewe tulia na Jehova, kuna saa watakutafuta kwa damu ya Yesu, na wakati mwingine watakutafuta hautapatikana. Wataulizana ndo yeye, wanasema ndo yeye, hivi ndio kaingia, sio yeye, bado anakuja. Watasema ndo huyo, yuko atakuja tu. Wanashangaa, unaingia hata wewe unabaki unashangaa, baki mnashangaana, maana Mungu amewashangaza. Sema amina. Ninaongea na mtu mmoja mchana wa leo, inua mahusiano yako wewe, nyamaza, tembea na Bwana. Mungu atarejesha mahusiano yaliyopotea. Mungu atajenga mambo yaliyopotea. Hebu sema amina. Aya, mlete maziwa, maziwa, maziwa sipati. Tufanye mpango Jumapili kama hata kilita 3 5. Ngoja nikoe. Mnasikia? Hello. Hello. Pigia Yesu makofi ya juu. Sikia nikwambie. Kama Mungu ndiye aliumba mtu mume na mtu mke, ukiona kuna mahali kuna vurugika, umesimama na Mungu katika kuhusiana naye. Mungu atakuhusisha katika mahusiano na hao wasiohusiana na wewe. Unajua tatizo letu, akili zetu za kibinadamu hazijafika mahali zikakubali kwamba Mungu ni yote katika yote kwenye maisha yako. Ikifika mahali akili yako ikakubali hivyo, utaona Mungu anafanya mtembeo wa neema. Utaona Mungu anafanya mtembeo wa kipekee. Halo? Tukifika mahali tukapata watu ambao akili zao zikakubali kwamba Mungu ndiyo yote kwangu, sina mwingine, sina nani. Hapo ukaweka akili yako hivyo hivyo, ishi hivyo. Yaani weka tu akili yako ishi kwamba mimi sina mwingine, mimi ni Mungu tu, Mungu ni mimi, Mungu mimi ni Mungu basi. Asipokuwepo Mungu mimi sipo, nisipokuwepo mimi Mungu hayupo. Wewe ishi hivi, afu uone kama Mungu atofanya. Tatizo akili zetu hazijakubali kujua kwamba Mungu ni yote kwetu. Kuna wakati tunajisahau, tunaona bado kama Mungu hatoshei, hatoshei, hatoshei. Hivi pale Mungu kweli anatoshea?
Pale Mungu anaweza. Mungu anatoshea kila eneo, anatoshea. Kwenye milima wakamuita jabali, jabali mwamba ulio imara. Kwenye maji ni maji ya uzima. Kwenye msitu ni simba wa kabila la Yuda. Shika barua vizuri. Halo. Tazame Mungu kwa macho matatu, si mawili. Mawili wenda na makengeza. Weka na la tatu. Ili kama aliangalia vizuri katikati itakuwa lapiga jicho pale. Halo. Halo. Ona sasa wengine wanalala tia kozi hapo totong. Weka kozi chap chap. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninazungumza habari ya nguvu ya kimahusiano. Halo. Unapohusiana na Mungu, kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia. Kuna power ambayo Mungu anaiachilia juu ya maisha yako, juu ya kazi unazofanya, juu ya kila kitu unachofanya, kuna nguvu anaiachilia. Si kama unaelewa vizuri. Halo. Shika ngoja, wewe unanielewa vizuri? Yaani kuna vitu kikawaida haviwezi kufaa kwako, ila kwa nguvu vinalazimishwa kufaa. Yusufu alikuwa na elimu gani? Yusufu alikuwa na nini yule? Kajitu kadogodogo kafupi kadogo tu, hakana mbele hakana nyuma, kakitembea kama kamsumari kanapita. Sasa kambigiri kinatembea hiko. Mpaka ndugu zake wenyewe wakasema kadogo kanaotaota ndoto kila leo, huyu tunamuuza huyu. Huyu ni biashara. Halo? Hakuwa na elimu ya kuweza kuwekwa kuwa waziri mkuu. Hakuwa na hadhi hiyo. Lakini kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu yakatengeneza power ndani yake. Ile power ikamlazimisha mfalme kusema huyo mtu aletwe. Alipoletwa, alipomwona akasema, you are different. Wewe ni mtu wa pekee, wewe ni mtu wa tofauti sana. Kati ya wote niliowaona wewe haufanani nao. Wewe unastahili kuwa waziri mkuu. Wewe unastahili kuwa mheshimiwa, unastahili kuwa mtu mkubwa, unastahili kuwa mtu wa kipekee. Ni kwa sababu ya power ambayo ilikuwa ndani yake inalazimisha wakoo kumwogopa, kumheshimu, kuona sio wa kawaida.
Amen.
Power. Sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Hello.
Amen.
Hello. Leo hii kuna watu vizee. Ni vizee, ni vikongwe kwa uchawi na ushirikina. Vimeua wengi, vimepoteza wengi, vimelaza wengi kwenye makaburi haya. Wengi wamelazwa kwa uchawi, wamelogwa. Lakini leo hii wanagonga mwamba kwa kajitu kamoja. Kanavaa shati tu na suruali, suruali ya blue na shati nyeusi, wanagonga mwamba. Lakini ni wakongwe kwenye uchawi. Sio kwa sababu ya namna fulani, no, ni kwa sababu ya power iliyo ndani, ni kwa sababu ya uwezo ulio ndani. Wanaposogea wanakutana na power, ile power inawarusha mbali. Wanapogusa wanatupwa, wanasema ya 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 ya, hatujaiona hiyo power. Nasema kuanzia leo Mungu akupe kuwa untouchable. Nasema kuanzia leo uwe ni mtu usiyeguswa, uwe ni mtu usiyesogelewa. Watakapogusa watupwe. Hebu sema fire, sema watupwe kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu ya power. Sema nguvu ya mahusiano. Unapohusiana na Mungu anakupa nguvu, na pasipo nguvu bado Mungu hajakamilika kwako. Ukiona una mahusiano lakini nguvu huna, kuna kitu hakijakamilika. Mwambie Mungu, kamilika ndani yangu. Udhihirisho wa Mungu kila mahali ni power iliyokuwa inaonekana. Daudi alipompiga Goliath, na watu wanajua kwamba Goliath ni mtu mwenye power, ndipo akajua hakika Israeli kuna Mungu. Taifa la Israeli lilipoua mataifa mengine, ndipo akasema hakika Israeli kuna Mungu, kwa sababu ya power, nguvu ya utendaji, nguvu ya ufanyaji wa kazi. Usipokuwa na nguvu hauwezi kupenya popote. Utajikuta kwenye kila njia unakwamishwa kwa sababu ya nguvu hakuna. Hello? Siri ya mahusiano inaleta